Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tulifika hapa asubuhi tukakutana na wanafunzi wenzetu, kwa sababu ni moja pia ya maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi kusikiliza na kutatua kero hasa za wanafunzi wanapokutana shuleni. Lakini moja ya mambo ambayo tumekutana nayo, waliridhika kwanza na kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan anayoifanya hasa kwenye uboreshaji wa miundombinu ya elimu, vifaa vya kufundishia, hasa na upatikanaji pia wa walimu. Waliridhika na hivyo na wakaomba kama mwenyekiti wa vijana wa mkoa nitalizia niwapatie TV ili wawe wanafuatilia kazi zinazofanywa na serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ili pia na wao wawe mabalozi wema wa kazi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa jambo hilo jema, na mimi mwenyekiti wa vijana wa mkoa, kwa sababu tuna mapenzi mema na Dr. Samia Suluhu Hassan, tukawaahidi kwamba TV inapatikana leo leo, na ninayo furaha kubwa kuja hapa kuweza kukabidhi TV hii, na mimi niwaombe kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, waweze kufuatilia mambo mema yatakayowasaidia kwenye masomo yao. Mambo ya kuwafuatilia ya Daktari Samia Suluhu anayofanyia kwenye nchi yetu ni ya muhimu na ni makubwa zaidi. Wakati wanasoma wajue pia na nchi yetu jinsi inavyojengwa, jinsi inavyobadilika hatua kwa hatua. Kwa hiyo ndio malengo yetu sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na nikawaomba wanapopata matatizo shuleni waweze kukimbilia kwa walimu, lakini wakiona kwa walimu mbali wakimbilie kwa Chama cha Mapinduzi, tutawatatulia mambo. Lakini jambo ambalo tuliwaomba wajikite sana kwenye masomo, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka miundombinu ya elimu. Wajikite sana kwenye masomo, waache matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, wasijihusishe na makundi mabaya, wajikite kwenye kusoma ili waje kuwa viongozi bora wa kesho na wa taifa letu la Tanzania. CCM oye! Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tuliwaasa, na mimi ninayo furaha kwa kweli vijana wa Nyang'hwale, shule hii hawajawahi kuwa na matukio mabovu, na ndio maana hata sisi tumefurahia kuwaletea chombo kama hichi.
Kwa kweli kama Geita kuna kitu walifanya ni kuchagua wewe kuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Geita. Ni kijana ambaye unafanya kazi nzuri na ninakufuatilia na kuona ukitembelea kwenye wilaya mbalimbali. Mimi nikuombee tu heri kwa Mwenyezi Mungu na akujalie kila lililo jema katika majukumu yako ya kazi, kwa sababu kwa kazi unayoifanya naona kabisa unaongeza nuru, unaongeza kura za CCM, especially za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi wana CCM wengine tulioko pembeni tunafurahia kazi yako, kwa sababu tunaona kabisa unaenda kutupunguzia mzigo mwezi Oktoba kwenye uchaguzi mkuu. Mimi nikuhakikishie Nyang'hwale iko salama. Iko salama kwa maana ya shughuli za kiserikali ziko salama. Sisi chama na serikali tunazungumza lugha moja, na lengo letu tumekubaliana kimsingi kwamba itakapofika Oktoba tunakwenda kumrejesha Dr. Samia Ikulu saa 4 asubuhi ili tuendelee na shughuli nyingine za kimaendeleo. Kama unavyofahamu tunaletewa fedha nyingi sana za kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hatuna sababu ya kupoteza wakati. Kwa hiyo mimi nikukaribishe, asante sana kwa kuwepo Nyang'hwale na nikutakie kila laheri, na asante kwa kuendelea kuwajali wananchi wa Nyang'hwale hususan watoto wetu. Maana yake unataka wawe updated, wasishangae shangae wakienda huko duniani, ili yanayoendelea wayaone, na especially mambo ambayo anafanya Mheshimiwa Rais akisaidiwa na Mheshimiwa mbunge hapa, wanatekeleza ilani. Sisi ambao tumepewa jukumu la kuuza duka tunaona mambo yanakwenda.
Kwa kweli leo nina furaha kubwa mno baada ya kupokea ziara ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM Comrade Manjale. Ametufikia hapa Nyang'hwale asubuhi, tumezungumza naye tukamweleza changamoto tulizonazo, na kwa sababu yeye ni msikivu na hii ni kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu inaendelea kuandaa watu wanaoweza kuitumikia taifa hili. Ndio maana sasa tunashuhudia wote tumepokea TV asubuhi. Kuna wakati tunakucha, hakuna aliyetarajia, vijana hawakutarajia nini kitaendelea leo jioni, lakini kwa sababu ya usikivu wa Chama cha Mapinduzi kwa kutumia watu wake wanaofanya kazi, sisi tuna furaha kubwa na tunaahidi chama hiki kitaendelea kusimama. Kwa maana hiyo basi, mimi natoa shukrani za dhati kwako mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Geita kwa kazi kubwa uliyoifanya. Tuombe uendelee kuifanyia kazi na tunakuombea kwa Mungu uendelee kufanya kazi hii.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.